Ni Jumatano ya tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kama ilivyo ada, dakika kadhaa za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Moja kwa moja tuanze udukuzi Jumatano leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni ukiiba mtihani la saba ni hujumu uchumi, serikali yatoa onyo kwa watakaobainika, shule nazo kukiona somo laongezwa, mengine yaboreshwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Kachero polisi aliyetoweka adaiwa mtoro. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Tigo naye aaga kuondoka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Simbachawene fedha madaraka chanzo migogoro kwenye taasisi za dini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 20. Lakini gazeti hili limeandika mawakili mtegoni kisa ada. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika wanaojenga magorofa sasa kuanzia zimamoto. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Othman, tutaisuka upya serikali ya kitaifa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Rais Konde alivyoshindwa kusoma alama za nyakati. Habari ni katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwananchi Jumatano ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Kumbuka 1,132,143. Hii ni idadi ya wanafunzi wanaotarajia kuanza mitihani ya darasa la saba siku hii ya leo. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, jicho letu sasa katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Majaliwa ashusha nondo 7 mifugo, aagiza asilimia 15 ya mapato ya halmashauri yanayotokana na mifugo yarejeshwe kuboresha miundombinu, awataka mawaziri Ummy wa TAMISEMI, Ndaki wa mifugo na uvuvi wakutane kujadili namna bora ya utekelezaji. Wizara ya uvuvi yatakiwa kusimamia mifugo na masoko ili wafugaji wauze mifugo yao kwa bei yenye manufaa kwao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe limeandika watakaovujisha mitihani darasa la saba kukiona. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika machifu wafichua siri ya Rais Samia kusimikwa uchifu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Askari watatu Suma JKT mbaroni tuhuma za mauaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wawekezaji Pemba waguswa ziara Rais Dr. Mwinyi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. PM aongeza wigo chanjo ya uviko 19. Habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru siku hii ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Majira. Majira, habari iliyopewa kipaumbele, Chadema yamtunishia misuli Jaji Mutungi, ni pamoja na NCCR Mageuzi vyatoa tamko zito kutohudhuria mkutano wake kumaliza mvutano na polisi, vyasema havipo tayari kushiriki kuvunja katiba. Habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi milioni 1.1 kufanya mtihani ya darasa la 7 leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Askari Suma JKT matatani kwa tuhuma za mauaji. Habari katika ukurasa wa 4. Wizara ya mifugo yatwisha zigo migogoro ya ardhi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Uhaba vifaa tiba kuathiri ongezeko la wanachama CHF. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Majira limeandika mwanamke jela kwa kumdhalilisha kingono mtoto wa kike. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Majira, gazeti huru la kila siku, likiongeza mbaroni kwa tuhuma za kuuza watoto 11. Habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti la Majira. Pata nakala yako usome kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni biashara, watoto wauzwa 30,000 wadaiwa kupelekwa kwa wafugaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika upelelezi tukio la Hamza kuvuka mipaka, habari katika ukurasa wa 3. Chadema ya mjibu msajili wa vyama naye atoa neno, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika mauaji na unyama vyatikisa askari Suma JKT mbaroni, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika kanisa Katoliki la onya madaktari, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini jela miaka 10 kumfanyia ukatili wa kingono mtoto, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe umeandika serikali kuamua tuition shuleni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 kama nilivyokueleza hapo awali. Lakini pia gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, michezo na burudani limeandika Simba itaka Tusker ikisubiri Mazembe, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia Baka yamtaka Koeman kuwatumia Puig na Umtiti, habari imeandikwa katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa jicho letu ni katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele, mradi wa maji miji 28 mbioni kuanza, ni ule unaofadhiliwa na serikali ya India na dola za Marekani milioni 500. Aweso akutana na kufanya mazungumzo na balozi wa India kuhusu mradi huo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika waziri mkuu aonya wanaopotosha kuhusu chanjo ya korona, habari katika ukurasa wa 4. Jaji Mutungi sijatoa amri kusimamisha mikutano, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika mabasi mwendo kasi yaanza kwenda Kawe, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika bodi ya korosho kufufua mashamba Tanga, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri kabisa habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo ya michezo na burudani. Ninalo gazeti la Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mambo ya fedha, mishahara ya Juma Makambo, Yanga kufuru, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jeshi la Simba CAF hili hapa lapiga tizi la kufa mtu Arusha, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Simba versus Mazembe Septemba 19, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Champion limeandika Nabi ataka kona cross bao, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba waipiga bao tena Yanga, Yanga yawakamata mashushushu wa Nigeria, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Yanga versus Rivers Septemba 12 saa 11 jioni kwa Mkapa. Stars yaua yaongoza kundi kombe la dunia, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Hapo imeandikwa msimamo wa kundi J ambalo yupo Taifa Stars, lakini pia matokeo ya Stars ya goli 3-2 dhidi ya Madagascar. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele ni CAF ya zuia watatu Yanga, yumo Juma Nabi ajibu mapigo ya kikosi kipana. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mnyama apania kimataifa kwa namna gani? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Siri tatu Simba kuileta Mazembe, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kombe la dunia leo ni Poland versus England saa 3:45 usiku. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka lakini gazeti la Mwanaspoti limeandika kibanda umiza Ronaldo atawatengua viuno, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Asante Mungu Stars point 4. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo ya Septemba 8. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV.